Sawa, yes, of course mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na Mudi Simba. Mudi, mambo vipi?
Mambo fresh kama unavyoona. Siku nyingine nzuri, siku adhimu, siku ya kihistoria kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Tumekuja kwenye general election, kwenye uchaguzi mkuu. Nimeshapata haki yangu ya kikatiba, nimepiga kura. Nimechagua viongozi ambao na imani nao kwamba wataweza kuiongoza Simba kwa kipindi cha miaka 4 ijayo, kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi.
Wanachama ni wengi sana. Uchaguzi ni siri yako, yaani kura ni siri yako. Binafsi unauzungumzaje mwitiko wa wanachama?
Kwanza uchaguzi huu umeweka historia kubwa sana toka chaguzi zote zimeanza kufanyika tena klabu ya Simba. Uchaguzi huu umevunja rekodi, umetia fola, wanachama wameitika kwa wito mkubwa sana, na hii ndo maana halisi ya watu kuifuatilia timu yao, ndo maana halisi ya watu kupata mwamko. Wamekuja kwa wingi sana. Fikiria mpaka dakika hii watu wanapishana kwenye masanduku ya kupiga kura, watu wanapishana kwenye viti humo ndani, ukumbi umejaa zaidi ya kumbi mbili chini ya juu pamejaa, pamefurika, watu hamna hata nafasi ya kuweza kukanyaga kwa sababu watu wamesafiri mikoani, Morogoro, Kigoma, Mwanza, Iringa, Singida, Arusha, wamekuja kushiriki kupata haki ya kikatiba ya kuichagua timu yao, haki ya kikatiba ya kuchagua viongozi ambao watawavusha katika kipindi hiki cha miaka 4. Umeona jinsi ambavyo atmosphere ilivyokuwa ndani, watu wamefurika. Maana yake nini? Kila mtu anataka kupata haki ya kuchagua viongozi ambao wanahisi watamfaa kwa kipindi cha miaka 4, viongozi ambao watakuwa na maono, viongozi ambao watakuwa na uchungu na klabu, viongozi ambao watasimamia maslahi ya Simba, viongozi ambao watasimamia vyanzo vya mapato ya Simba, viongozi ambao wataipushi hili gurudumu la taasisi ya Simba kutoka hapa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hatimaye Simba kufika kwenye nchi ya ahadi ambako tumetarajia kufika.
Mudi, tukiacha swala la kupiga kura, stori kubwa ni Cesar Manzoki. Leo amezungumza hapa kwenye huu mkutano, amesema kwamba ni Simba na anaamini kuna siku moja atakuja kuchezea Simba. Watu wanasema ni kama mnachezeshwa shere vile. Una nini la kusema?
Sio shere. Cesar Manzoki ni mchezaji wa Simba toka dirisha lililopita, dirisha dogo. Tulikuwa tushamsajili, isipokuwa tumeshindwa kumtangaza na kumuingiza kwenye ligi ya Simba kwa sababu wachezaji ambao tunataka tuwatangaze ni wachezaji ambao tungewatumia moja kwa moja kwenye klabu bingwa, kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Sasa Cesar Manzoki ukimwangalia kimfumo aliumia, alipata majeraha ambayo anamweka nje mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo kiufundi au kimfumo huwezi kumweka kwenye ligi ya mchezaji wa aina hiyo ambaye ana majeraha na huwezi kumtumia katika mechi zinazokuja za ligi kuu, maana yake ni BC Premier League, FA pamoja na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana ligi yake tulikuwa tumeweka kando, lakini mchezaji wa Simba tushamalizana na Hopes msimu ujao, next season atakuwa mchezaji wa Simba rasmi.
Wanasema ya Manzoki ni kama mapicha picha yalitokea kwa Bigirimana, wote walikuja kutambulishwa siku ya uchaguzi. Unadhani kwa nini vitu vimeendana?
Hii ni tofauti. Hii ni tofauti na Bigirimana. Bigirimana hajui mpira, ni mchezaji ambaye ni retire player, ni mchezaji ambaye kwa amekaa miaka 4 5 nje ya soka. Lakini moto Manzoki tunaojua, na ndio maana ni kilio cha wana Simba, wanamhitaji Manzoki aweze kuja Simba, tunaofahamu. Na Simba amekuja, yeye ni mwanachama wa Simba, amealikwa kama alivyoalikwa Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal, head coach, amekuja na klabu ya Simba na waalikwa wengine. Mbona hatujauliza hilo? Mbona Ibenge amekuja? Huku ni mwaliko wa kusherehesha tukio kubwa. Unajua hili ni tukio kubwa Afrika Mashariki na Kati, tukio la uchaguzi mkubwa wa klabu kubwa kama hii ya Simba ni tukio kubwa. Ndio maana timu na viongozi wa Al Hilal, timu kubwa wamealikwa, walikuwepo ndani. Lakini pia mabalozi mbalimbali walikuwepo, viongozi wa kiserikali wakubwa walikuwepo ndani pale. Mbona hatukuhoji? Lakini tunajua kuhoji kwa swala zima la Manzoki. Manzoki ni mwana Simba, ni mwanafamilia kama alivyosema yeye, walidhani atacheza atavaa jezi ya kinyoka nyoka. Yeye ni mwana Msimbazi na yuko tayari kutumikia Simba. Na kama kuna timu anatamani kucheza Manzoki barani Afrika basi ni Simba Sports Club. Hayo ndio maneno ya Cesar Manzoki Robie, fundi kabisa, mwamba kabisa, ambaye msimu ujao, miezi 5 ijayo, ina maana tutakuwa naye ndani ya klabu ya Simba.
Bwana Mudi, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana.